KTN, Nairobi.
Familia ya Boniface Kariuki Mwangi, mchuuzi aliyepigwa risasi kwa karibu na maafisa wa polisi wakati wa maandamano katikati ya jiji la Nairobi wiki mbili zilizopita, imeelezea kuchoshwa kwao katika harakati za kutafuta haki. Kulingana na Emily Wanjira, msemaji wa familia, wamekuwa wakitembelea vituo mbalimbali vya polisi wakijaribu kushinikiza haki ya mtoto wao, lakini juhudi zao zote zimegonga mwamba. Kama Winfrey Owino anavyoripoti, familia imekanusha takwimu zilizotolewa na waziri wa afya Aden Duale alipokuwa akifuta gharama ya matibabu ya hospitali.
Jumatatu usiku, Waziri wa Afya Aden Duale alifuta bili ya hospitali kwa Wakenya wote waliopata matibabu baada ya kujeruhiwa kwenye maandamano, ikiwemo ile ya Boniface Kariuki, mchuuzi aliyepigwa risasi na afisa wa polisi peupe wakati wa maandamano. Kilichojitokeza ni utofauti wa takwimu kati yake na familia. Saa chache kabla, familia ilikuwa imetangaza bili ya hospitali ya shilingi milioni 3.6, lakini kulingana na Afya House, gharama hiyo ya matibabu ilikuwa 800,000 tu.
I'll be honest with you.
Yeah.
It is not very likely because has it brought back our son?
Mhm. Mhm.
No, it has not brought back our son. The aim was for our son to get well and come back to us, but it didn't happen.
Mm. Mhm.
So we are not taking it lightly.
Mhm.
Wataalamu wanasema ili kupata fidia, familia inapaswa kuwasilisha ombi kupitia mwanasheria mkuu, na ikiwa halitashughulikiwa, basi wanaweza kwenda mahakamani.
If your injury at workplace can be compensated, even your life should be compensated.
Mhm. Mhm.
So by law, the government is obligated.
Yes. Mhm.
But more often than not, it requires that the court is moved. When I say the court is moved, means somebody has petitioned the matter in court for a judgment to be made, because there is no blueprint that if somebody lost their life on a bullet, they'll be paid 20,000.
Yes.
Waathiriwa nchini wanaweza kulipwa fidia na serikali, hasa chini ya sheria ya kulinda waathiriwa wa uhalifu na kupitia fedha maalum kwa waathiriwa wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Mfumo upo, lakini changamoto za kiutendaji kama vile ucheleweshaji na ukosefu wa fedha bado zipo, na mara nyingine kesi hizi huchukua muda mrefu mahakamani. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Na Mungu azidi kufariji familia zote zilizopoteza wapendwa wao. Tunatumai kwamba mtapata haki. Wasiwasi umeikumba